Naam, asante sana msikilizaji, mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya studio hii leo. Tunazungumzia tatizo la utasa ama ugumba wa daraja ya pili. Kukufafanulia tu ni kwamba si utasa ule wa kwamba mtu amejulikana ni tasa, hapana. Huyu ni mtu ambaye amewahi kupata ujauzito, amewahi kumzalisha mkewe, lakini baadaye wanakuja wanaanza kupata tabu ya kupata ujauzito. Maswali ni mengi na kuna yale ambayo yalikuwa yameulizwa pale Samburu, mbali na lishe ambayo mwanamume anafaa kuila zaidi ni gani? Pengine daktari, kama utayakumbuka tuyajibu mawili matatu, kisha tuje tuingie hapa tukisubiri simu, huku Fatma akiendelea kutufahamisha mengi tu kuhusiana na vyakula.
Naona walikuwa watu kama wanne, lakini naona maswali yao ni kama mawili. Walikuwa wanauliza wengi, waliuliza mambo ya dawa za kiasili ambazo wanazitumia pale nyumbani Sabulu, na pia huyo mama mwingine akasema kwamba kama kuna njia ambayo si very expensive. Unajua pia mambo ya pesa ni shida sana. Unapata kwamba
Watu wametumia pesa nyingi katika njia ya uzazi hii kutafuta nini watoto.
ya uzazi, wengine wanauliza kama kunazo njia badala ambazo tumeweza kubuni kuhakikisha kwamba mambo ya matibabu ya uzazi imekuwa rahisi, na hiyo niseme kwamba ni kweli kunazo njia ambazo ziko siku hizi, si lazima ukafanye. Kitambo lazima tungefanya vipimo kama 8. Tukiangalia mayai, tukiangalia mirija, tukiangalia ubo mzima ama mfumo mzima wa uzazi. Siku hizi kuna formulas ambazo zimetengezwa, haswa kuna formula ambayo tunaita fertility kit ambayo siku hizi iko na dawa 4. Dawa moja kuhakikisha kwamba mayai yanaiva vizuri, ya pili inahakikisha kwamba kama mishipa inaweza kuwa na hitilafu yoyote inafungua, ya tatu kama kuna zile PID, zile infections za pelvic inflammatory diseases, pia ile inahakikisha kwamba zimeisha, na pia kuna ile ya kuyeyusha zile fibroids. Kwa hivyo unapata yule mtu ambaye hana uwezo mkubwa wa kupitia zile njia ambayo ni mrefu, anaweza tumia ile kit. Kit iko na hizo dawa zote 4, inahakikisha kwamba mwanamke anakata ile price ama cost ya matibabu kwa nusu.
Umesema inasaidia nini hiyo kitu?
Kit it's a formula ambayo iko na dawa 4. Inahakikisha kwamba dawa ya kwanza kuhakikisha kwamba mayai yake inaiva vizuri, inayagua vizuri. Ya pili, kama mishipa yake imefunga, fallopian tubes kama blocked fallopian, mishipa imefunga, inahakikisha kwamba imefungua. Dawa ya tatu ni kumaliza what we call pelvic inflammatory disease ama zile maambukizi ya infections ya STIs. Na ya nne ni kuhakikisha kwamba kama kuna structural issues za uterus kama vile vivimbe ama fibroids, inahakikisha kwamba imeaddress hizo issues zote kwa pamoja. Within a month wanawake wengi sana wanakuwa wameweza kushika mimba.
Kwa hivyo hiyo ukishatumia ujue kwamba uko hatari anytime.
Tunasema kwamba iko na more than 87% ya success rate ambayo ni moja ya zile ziko juu zaidi. Kuna ule mwingine ameuliza kuhusu dawa za asili ambazo wanazitumia pale nyumbani. Nimwambie kwamba isipokuwa ni mambo ya yamekuwa science, tumefanya tafiti zaidi, dawa za kiasili zina uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba kama ni wale wanawake wanavuja damu, ukiuliza wale washushu wanaelewa, akitumia hii inajua kwamba kuvuja damu inaisha. Kuna wale wa zile fibroids, kunazo dawa ambazo tumeziona, hata wengine wakuja kwa clinic ya Better Health pale Kayole Masimba, wanakuleta daktari, hii ndio tulitumia, mtoto wangu hakuwa anashika mimba, siku hizi anashika. Kunazo, kwa hivyo kunazo njia ambazo za kienyeji kule nyumbani watu ambao wanazitumia, lakini niwaambie kwamba ni vizuri siku hizi mambo imekuwa modern, tusiende
Kidogo daktari, kabla tuende hapo, kuna simu. Okay. Tusimweke sana kwenye simu. Halo, nani mwenzetu?
Unazungumza na Immaculate kutoka Mombasa.
Yes, Ima.
Okay, mmeleta kipindi leo, mmeleta kipindi nzuri, lakini nina swali kwa daktari.
Asante.
Mimi nina mume wangu na tumekuwa kwa ndoa saa hizi ni miaka 6 na sijafanikiwa bado kupata mtoto, na nimejaribu kwenda hospitalini, naambiwa sina tatizo yoyote. Na kwa mzee pia siwezi jua kama pia yeye ana shida, kwa maana kuna mke mwingine, mi nilikuwa mke wa pili, wa kwanza alifariki na ana watoto watatu. Sasa mimi sijaweza kufanikiwa, sijajua shida inaweza kuwa inatokea wapi, kwa maana bwanangu ana watoto, lakini
Na wakati ulipokwenda kupimwa, mlikwenda nyote ama ulikwenda peke yako?
nilikwenda peke yangu.
Sasa ilikuwa inafaa mwende nyote nadhani, lakini daktari atakujibu zaidi.
Kila wakati nikimwambia, lakini yeye hataki kuenda, yeye ananiambia we nenda tu, yeye hataki.
Aha.
Ndiyo.
Sawa sawa, msikilize daktari atakujibu.
Okay, sawa, asante.
Asante.
Yeah, okay, nitamjibu saa hizi nimalize hiyo ya kwanza then mjibu yeye. So ni vizuri tuweze kushikanisha hiyo utamaduni wao na sayansi.
ndio tuweze kuwasaidia vizuri, kwani pia kuna dawa ambazo zinaweza kutumika pale na zikuwe ni hatari kwa maisha. Zingine hazijapimwa, zingine hazina viwango ya matumizi. Kwa hivyo ni vizuri kama pia wako na dawa ambazo wanajua zinasaidia kule kwao, wazipeleke katika maabara ya serikali ziweze kufanyiwa tafiti, ndio ziweze kujulikana kwamba zinasaidia na bado ziweze kujulikana kwamba zinatumiwa kwa kiwango gani. Kwa hivyo hatuwezi kusema zile za tamaduni ni baya, tunasema zinasaidia, lakini zikishikanishwa na mambo ya kisayansi itaweza kuchangia vizuri katika hii sekta yetu ya afya. Huyu nimwambie kwamba matatizo ya infertility lazima, hakuna wakati utamwacha mke wako ama bwana yako halafu upate suluhu ya sawa sawa. Lazima mshikane nyote wawili, lazima muungane. Hata kama wewe mwanaume uko na zile ama uko na watoto wengine, uko na historia ya watoto wengine, kuna jambo mbili. Inaweza kuwa maybe wale watoto waliwapata, hatuwezi kujua mia kwa mia kama walikuwa wakwake, na zimekuwa hizo kesi ziko nyingi. Wengine wanajipiga kifua, niko na girlfriend alipata mimba sijui nini saizi. Hakuna. Lazima kwanza tubainishe kwa sasa uko vipi. Kuna mambo ya kimaisha ama pia ya lifestyle ambayo inaweza kuleta shida za infertility kama
Ndio hii ambayo tunaizungumzia secondary infertility.
infertility ya. Kwa hivyo yule mwanaume anaweza kuwa alipata shida baadaye na akaweza kuwa na shida. Pia yule mwanamke, kuna mambo mengi ambayo watu ambao huangalia na wengine tunaya ignore. Kuna mwanamke anaweza kusema nilifanyiwa pelvic ultrasound. Hiyo ni kuangalia, inatumia sound waves ambayo inaangalia mayai, inaangalia uterus na cervix. Pia kuna ingine inaitwa HSG. Nayo hiyo inatumika kuangalia kama mirija iko sawa sawa. Kuna zile pia zinaitwa hormonal profile ambazo pia huweza kuangalia zile vichochezi kama ziko katika ile level za sawa sawa. Lakini kuna mambo mengine, kuna factors zingine kama vile anovulation. Kuna wale mwanamke anapata hedhi, ako na uterus ya sawa sawa, hana infection zozote, lakini hashiki mimba, kwani ovulation ama mayai yake kuwa inaiva vizuri na anapata ovulation ni jambo tofauti sana. Wengine wanasema kwamba mimi daktari napata ovulation kwani napata hedhi. Ni mambo mawili tofauti. Ovulation na menstruation zote ni mambo mawili tofauti. Ovulation ni wakati mayai yako yamekuwa yameiva vizuri na yako tayari kufanya fertilization, ama inangojea mbegu ya mwanaume ndio iweze kushikana upate mtoto. Lakini hedhi ni wakati zile kuta zako za uzazi zinakuwa zimetengeza vizuri, zinangojea upate fertilization. Isipofanikisha zile kuta zinabomoka na unapata hedhi.
Sawa sawa, tumsikilize mwingine. Naarifiwa kuna mwingine kwenye simu. Halo, nani mwenzetu na unatupigia kutoka wapi?
Naitwa Umari kutoka Isiolo.
Yes.
Nauliza swali daktari. Kuna venye amesema
Punguza sauti ya TV yako alafu ndio ulize swali vizuri. Omar, tutakukata kama hupunguzi sauti ya TV manake hatutaelewana. Uko sawa sasa, uliza. Hitilafu kidogo, tutarudi kwake. Kabla tukiendelea kusubiri wengine kwenye simu na tukiendelea kujibu hao maswali, Edna anasema mume wake yuko na cholesterol nyingi sana, inaweza kuathiri uzazi wake, maana tumetafuta mtoto wa pili hatupati.
Tutasema kwamba cholesterol indirectly inaweza, lakini directly hapana. Haina uhusiano wowote na vile sperm count zake zinatengezwa. Lakini pia zile mwili, ile wakati mtu ambaye ako na cholesterol ama ile mafuta ambayo ni mbaya katika mirija yake ya damu, inamfanya hata nguvu mtu mwenyewe hana. Kwa hivyo hataweza, hata performance yake nyumbani haitakuwa sawa sawa, supply ya damu katika kile kiungo cha mwanaume haitakuwa vizuri. Kwa hivyo inaweza kupunguza nafasi ya yule mwanaume kufanya mwanamke wake ashike mimba, lakini haina uhusiano wowote na zile sperm count ama zile tunasema ni spermatogenesis, haitaweza kufanya zisitengenezwe. Kwa hivyo Cholesterol haitamfanya mwanamume asimfanye mwanamke ashike mimba.
Sawa sawa, tukiwa hapo na nitakuja kwako Fatma. Pengine kuna vyakula ama mbinu gani ambazo mtu anaweza kutumia kuweza kupunguza hiyo bad cholesterol? Maanake cholesterol ni nzuri lakini kuna bad cholesterol. Tukiwa hapo hapo, huwa anauliza ni chakula gani kinafungua mirija ya mama na pia sperm count ya mwanamume kuongezeka?
Okay, chakula ambacho kitaweza kumsaidia kwa kufungua mirija, vyakula vinajulikana kama anti-inflammatory foods, kwa sababu ile mirija kublock inamaanisha kuna inflammation sana kwenye mirija ya yule mwanamke. Mfano mzuri ni kama tuseme yule mwanamke akiweza kushika tumbo lake akipress kwa ndani, akiachilia, anahisi kama uchungu ama discomfort. Hiyo ni ishara kubwa sana kwamba kuna inflammation kwenye kizazi. Sasa anti-inflammatory foods, jambo la kwanza, vyakula ambavyo vina vitamin C kwa kiwango cha juu. Sasa kama itakuwa ni mboga ama greens za aina yoyote zina vitamin C ya kiwango cha juu. Mfano wa pili ambayo ni vyakula vya vitamin C ni kama vile tumezungumzia kama green pepper, red pepper pamoja na tomato, hizi zina vitamin C ya kiwango cha juu. Matunda pia utaongezea. Jambo la pili pia ni kula vyakula ambavyo vimejaa vitamin B au B vitamins, vinasaidia sana kupunguza inflammation. Kama vile tumezungumzia vyakula kama mayai, kama samaki, kama nyama, kazi yake ni kupunguza pia inflammation kwenye mwili, lakini tuangalie ni quality ya aina gani, maana utapata wanawake wengi ambao wana shida tuseme kama ni fibroids ama cyst, wakila yale mayai ambayo sijui niiteje broiler eggs, si kienyeji, yale ya kiasili, unapata zile growth zinakuwa zaidi kwa sababu zinazidisha, yani ni kama ndani yake kuna growth hormones, kwa kuwa wale wanyama pia wamepewa kemikali fulani ndio wapate kuwa haraka, ndio yule muuzaji apate kuuza, sio? Sasa wewe unavyokula vile vyakula pia unaongeza zile growth hormones kwenye mwili wako. Mfano wa pili ni kama maziwa. Maziwa pia ndani yake yana growth hormone. Ukiona kama mnyama tuseme kama ni ng'ombe, ndama akipewa yale maziwa anakuwa, ndio pia mama pia akiwa amejifungua anampatia mtoto wake maziwa ndio apate kukua. Ndani yake kuna growth hormone. Lakini sasa kama wewe ni mwanamke ambaye unajaribu kupanga afya yako ya uzazi, tayari labda una shida kama ya mirija imeblock, tayari kuna inflammation pale ndani, au labda imekuja kwa ajili ya fibroids ama cyst, vitu growth zimemea pale kwenye kizazi chako. Vyakula kama hivi kama maziwa kama haya yataweza kufanya yani growth zako zitakuwa zaidi au cyst zile zitaongezeka. Sasa unakunywa, unaweza ukatumia maziwa kama nilivyokuambia awali, kama maziwa kutoka kwa nazi bado ni coconut milk, itakusaidia kwa sababu labda ulikuwa unataka kuitumia kwenye chakula au kunywa, bado inaweza kukusaidia, lakini hautakuwa umeweka ile growth hormone ndani ya mwili wako.
Soya
Soya inaongeza pia estrogen sana kwenye mwili. Sasa hatusemi kwamba hivi vyakula vina ubaya, tunamzungumzia yule ambaye tayari ana ile shida ya kwamba ana tatizo.
ana tatizo. Sawa sawa, shikilia hapo, nasikia kuna mwingine kwenye simu, tumsikilize alafu utarejea. Halo?
Hello.
Na nani mwenzetu na unatupigia simu ukiwa wapi, kisha tupe swali lako.
Huyu ni Josephat, napiga simu kutoka Kiambu.
Karibu Josephat.
Niko na swali kuhusu kiume, nguvu za kiume. Vile nilizaliwa ni kwamba mbegu zangu hazikuwa zimehang kama za wengine. Sasa nauliza, kuna uwezekano wa mtu kupata mtoto kama mbegu alizaliwa kama hazija hang kama za wengine?
Josephat, hatukupati vizuri.
Nauliza, I was born with undescended testicles.
Okay.
Is there any possibility of sharing children?
Sawa sawa, daktari anakujibu sasa hivi. Daktari.
Yeah. Tatizo la undescended testicles, hiyo ni kusema kwamba zile gorodani kuna wengine ambao walizaliwa kama hazijashuka na kuna wengine zinaweza kupotea baadaye. Tatizo zile zote zinaweza kumfanya mwanaume asiweze kuzalisha zile mbegu za uzazi ambao tunaita spermatogenesis. Haitawezekana, kwani kitu ya kwanza ndani ya tumbo kuna joto kingi, na tulisema kwamba haziwezi kuzalisha kama hakuna ile temperature ambayo ni regulated. Kwa hivyo kwa ile joto kingi haitaweza kufanya yule mwanaume aweze kuzalisha. Lakini Naweza kumwambia kwamba asikufe moyo. Kunazo njia za kuweza kurekebisha, kuweza kuzishusha zile mbegu zake zitoke kwenye tumbo na ziweze kushuka ndani na aweze kuwa mwanaume wa sawasawa. Pia kuna wale wanaume ambao hupata genital hernia, wale ambao watakwambia kwamba mimi daktari napata kwamba katika scrotum yangu inafura, ninapokohoa napata kwamba inafula, ninapokula nimeshiba napata kwamba imefula juu ya zile hernia. Yani ile nafasi ambazo zile testicles zilipitia kushuka inaweza kuwa haikufunga. Kwa hivyo inapata kwamba baada ya mwanaume akiwa miaka kama 5 6 akicheza mpira, nakwambia mimi kwenda nigongo na mpira zangu zikapotea. Haijairudi tena. Unapata kwamba kuna moja, kuna wengine pia zote mbili zilipotea. Kwa hivyo kunazo njia ambazo anaweza kuweza kufanyiwa urekebishaji na ziweze kushuka na aweze kuishi maisha ya sawa sawa.
Kwa na upasuaji huu huwa unatakana wakati ule ule tatizo limetokea, ama mtu akae mpaka amekuwa mtu mzima anataka kuanza familia ndo anakutana na hizi shida?
Unafaa kwanza kuzirekebisha. Watu wengi wana watoto wadogo. Ukiwa pale uko na mtoto wa kijana, ni vizuri wewe ukiwa mwanaume ukiwa unamwangalia mtoto wako wa kiume.
Hata mama pia nadhani ikiwa mtoto ni mdogo.
Hata mama mnamwangalia, hakikisha kwamba unaziguza. Unapata kwamba yale mayai yako vizuri, yako intact pale, yameshuka vizuri, na akiendelea unapata kwamba inasimama kila asubuhi. Unahakikisha kwamba unamwangalia venye endelea. Unapata moja imepotea, ama wengine unapata katoto kanapolia unapata kanafula huku chini. Kanapocheka kanafula, kanaposhiba kanafula. Hiyo inaashiria kwamba ako na genital hernia, na hizo ni kitu ambayo anaweza kufanyiwa herniotomy ama ile urekebishaji na akuwe mtu wa maisha ya sawa sawa. Lakini tunapomwachilia vile, wengi wa saizi ndio wanalia. Wengine wanakuja kuwalaumu wazazi wao na kuambia kwamba mama, baba, ulijua mimi niko hivi, sasa imekuwa mkubwa, imekuwa ni shida sana, kwani zikuwa pale ndani bado zinaendelea kukua. Zinaendelea kufula, zinaendelea kuwa kubwa, kwani hazitaweza kupitia ile nafasi ambayo haijafunga, kwani lazima ikafanyiwe ile upasuaji, na ni jambo ambalo linawezekana na ule mwanaume akuwe wa sawa sawa. Kuna kitu kingine nimuongezee hapo, wale watu ambao hupata hazikumea, kuna wengine pia wanapata zinaendelea tu kuwa kidogo, ile matatizo ya hypogonadism. Hypogonadism ni ule mwanaume homoni zake za kiume hazikufika ile uzani wa sawasawa. Kuna ingine inakuwa ni kidogo, kuna ingine hata zile gonad zake ni kidogo, na pia hata uzalishaji wao wa zile mbegu bado inakuwa kidogo wakati umri unaendelea. Kwa hivyo ukiwa pale mzazi, kuwa very observant. Hata kama utaweza, unajua wazazi wa kitambo walikuwa wanaelewa sana. Alikuwa anashika mtoto, anagua, anamrusha juu, anaguza, anasikia, anamcheza cheza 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 naye anaguza.
Watu hawana muda, wako busy.
Ni vizuri umchezeshe yule mtoto. Wacha acheka cheke, unamfukuza kwa huko anacheka, unaangalia kama inafula. Wewe kaa ukiwa observer, ukiwa mzazi, hii ni jukumu lako.
Kweli.
Asikuje kulaumiwa. Ni watu wengi sana siku hizi, vijana wengi wanakuja pale wanalia. Mimi daktari, testicle zangu sina, niko na moja. Nyingine imefula, tatizo inaitwa hydrocele. Kuna zile ambazo zinapata maji maji. Kuna wale pia hupata varicocele. Zile mishipa ya veins zinajaa vivimbe. Na hiyo ndio changamoto kubwa kwa wale ambao wanapata low sperm count, zile kufunga ama kufula kwa ile mishipa yake katika zile testicle. Na mwanaume ajiangalie, ukiwa pale nyumbani, guza, sikia kama ziko na uvimbe, sikia kama kuna vile ziko na mayo mayo ndani, sikia kama zinafula, zina maji, kwani ni mambo ambayo yanaweza kurekebishwa, lakini ukiachilia yanakuja kuleta zile madhara ambayo inawasumbua watu wengi, inasumbua watu kwenye
Sasa baadaye una shift blame, unapeleka kwa mwanamke. Mwanamke mkiachana naye anakwenda nazaa.
yeah, na pia ukichukua muda mrefu na yule mwanamke pia anaanza kudevelop shida. Unajua umekuwa pale katika doa, umekaa miaka 6. Mliona mkuwa na miaka 30. Sasa hii mwanamke amefika 36. So hata kama hakuwa na shida, zinaanza kudevelop katika hiyo muda umekaa sana bila kushika mimba. Kwa hivyo kama ni mwanaume, na wasihi ndugu zangu, fanyeni hivi. Mnapokaa miezi 6, anza sasa kuwa na concern.
Kweli.
Umeshika miezi 6, miezi 7, anza sasa kuanza kuangalia ni vipi. Nenda kwanza unamwangalia mtaalamu wa afya. Nenda fanyiwa vipimo ambazo ni za sawa sawa. Hii maneno yakijulikana mapema inakuwa sawa. Wale ambao wanatembea kwenye kliniki wako 45 years. Ndio wanakuja sasa ako concerned analia. Na alikuwa 20 years, ilikuwa 30 years alikuwa, sasa iko 45, anaelekea kupata hedhi imepotea, anakuja kuambia mimi daktari, hedhi yangu imepotea, sina mtoto.
Sasa kuna wengine unajua daktari, mtu anasema saizi nimeajiriwa, wacha nitafute pesa, nitakuja kuzaa baadaye.
Hiyo nakataa kabisa. Mwanamke anapofika 26 years, it is the ideal time ya kupata uzazi. Panga uzazi miaka 4, kama unataka watoto 4, ukifika 32 years unafaa kuwa na wote.
26 mpaka 32.
Unafaa kuwa mpata wote watoto wako.
Gap gani nzuri ya kuacha watoto?
Kitambo ukiangalia wazazi wetu pale awali akina shosho, watoto wao waliachana na mwaka 1.5 wote.
Kwani wakati unanyonyesha vizuri, unafanya kwamba miezi 6 bila kufanya kitu yote, kuna ile tunasema unafanya lactation amenorrhea. Lactation amenorrhea ni lactation, wakati unanyonyesha kuna ile homoni ya lactation ambayo inaitwa prolactin hormone. Ikiwa juu huwezi kushika mimba. Wakati iko juu, hiyo ni kama njia ya kupanga uzazi. Wacha kutumia vitembe, wacha kufanya hiyo miaka 6, panga uzazi wako pale kuanzia 26 mpaka 32. Panga uzazi wako pale katikati, then kutoka pale nenda nje, sasa enda kafanye kazi. Kwani sijui kama ushaona wanawake nakwambia mimi daktari si yuko mjamzito, lakini matiti yangu inatoa maziwa. Kwani ile prolactin hormone, tatizo ambayo inaitwa hypoprolactinemia, ile inafanya kwamba inapanda juu, zile homoni zingine za kike zinapotea, zinaenda chini. So inafanya kwamba huwezi kufanya nini? Kushika ujauzito. Kwa hivyo kunyonyesha ni njia moja ya kupanga uzazi ambayo ilifanywa hapo kitambo, na pia siku hizi naweza ku advise watu wetu, kwani utaangalia watu wengi wanatumia dawa za kupanga uzazi. Anakuambia mimi daktari nimedunga shindano, mimi daktari nimemeza vitembe, nimewekwa implant hapa. Ziko na side effect nyingi ambazo zinafanya wanawake walie kila siku, wanakuambia hedhi sipati. Nimekaa miezi 3 nimepata hedhi kila siku. Ingine ni spotting, hata huwezi kusema kama ni heavy. Hata wengine kuambia wapange uzazi jazi, yani inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo kuna njia bandara ambazo kama wanadamu tunaweza kuzitumia bila kutumia hizi vitembe na hizi njia za kupanga uzazi, kama vile unaweza kutumia kareda ujue, lakini lazima homoni zako nayo zikuwe za sawa sawa, zikuwa zimeregulated vizuri, na ni jambo ambalo linaweza kufanya mwanamke, sijui watu wengi siku hizi unapata kwamba wanapofika umri wa miaka 45 kwenda juu wanaendelea kuwa weak sana.
Ziwe zimekuwa regulated.
Kwani zile what we call osteoporosis, wanapata kwamba iron nyingi walizipoteza wakati walikuwa wanapata hedhi za muda mrefu. Unapata mwanamke mwezi mzima anapata hedhi, mwingine anapata hedhi miezi 2, miezi 3.
Wiki 2, wiki 3.
Ya hizo ile iron ambayo anapoteza atahitaji sana katika uzee wake, na unapata wengi wamekuwa dhaifu, wanapata magonjwa ya mishipa, wamekuwa. Tuangalie, tu regulate hizo homoni zetu. Kuna swali nyingine ulikuwa umeuliza ati mwanamke anapata wakati wa mbasaraha anasikia uchungu. Nilisikia umeuliza kama ile ilikuwa swali kama vile tunasita dyspareunia. Dyspareunia ni tatizo la kimatibabu
Ambapo ukiwa hapo hapo kuna mwingine hapa ameuliza akasema nina miaka 40 lakini niko mkavu sana katika uke wangu. Sijui kama hiyo itakuwa inahusiana
ya nitazishikaliza zote pamoja. Mwanamke hafai kusikia uchungu. Na wanaume pia usikie kilio ya mwanamke wakati mko pale. Usiende kufikiria anapiga nduru ukafikiria ni nduru anafurahia, na wakati mwingine anaweza kuwa anaumia. Kwa hivyo ni vizuri uweze kumuuliza ni vipi unasema nitakuua juu ya uchungu ama nini? Yaani zile vitu zingine tuweze kuangalia ni mambo gani ambayo inachangia aweze kucomplain. So uchungu si mzuri, pia kuvuja damu. Kuna wengine wakati wa mbasalaha wanavuja damu, hiyo si sawa sawa. Hiyo nyingine ambayo tunasema kwamba ni there is what we call female sexual arousal disorders. Matatizo ya yule mwanamke kuwa hawezi kulubricate vizuri, hawezi kuwa kusisimka sawa sawa.
kusisimka.
Kuna wengi wanasikianga rori wanafikiria tu ni wanaume peke yake. Kuna wanawake pia ambao wanateseka, wengine wamekuwa very dry, wengine wanasikia uchungu juu ya friction, homoni, matatizo ya homoni na anxiety pia.
Na inasababishwa na nini? Homoni.
Anxiety ni ile kutokana na maybe amekuwa na infections, anachukua anaposikia uchungu hata akili zake hazitaweza ku appreciate kile kitendo, kwa hivyo atakuwa a bit dry.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tutarudi muda usiokuwa mrefu, na tukirudi pia miongoni mwa maswali mengine ambayo utayajibu. Huu anasema yuko Meru, nimekosa nguvu za kiume kabisa kwa sababu ya masturbation, nitasaidika vipi? Mtu kama huu anasaidika vipi? Hao pamoja na nyingine pia tutazisikiliza. Kwa sasa mtazamaji, tunataka tupumzike kidogo, tupate matangazo pia upande wa pili, kisha tutarudi ikiwa ni katika dakika za lala salama. Iwapo basi una swali lolote unataka daktari ama mtaalamu wetu wa lishe alishughulikie, fursa ndiyo hii. Nambari za arafa 22422 na nambari za simu ni 0719777777. Makinika ulipo.